A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala tabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, kwanza kabisa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake nyingi anazoendelea kutuneemesha, zikiwemo neema ya uhai, nguvu, wakati tukaweza kuhudhuria hapa leo kwa lengo adhim la kukumbushana na kudarasishana yale ambayo yamekuja katika kitabu chetu hichi cha Qur'an al-Karim, kitabu ambacho ndio mwongozo na dira inayotupeleka katika mafanikio ya maisha yetu ya dunia na maisha yetu ya akhera. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amali yetu hii aipe radhi zake, iwe ni sababu ya sisi kupata pepo ya Firdaus al-A'la. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kikao chetu hichi akimiminie kila aina ya kheri na baraka na akiondoshee kila aina ya ovu na baya. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutufungulia yale ambayo hatujayajua na atupe nguvu na tawfiq na ikhlas ya kutekeleza yale ambayo ametujalia kuyajua. Baada ya utangulizi huo, katika darsa ya jana tulihitimisha tafsiri ya Suratul Mutaffifin kwa kuisoma aya ya mwisho kabisa, aya 36, hal thuwiba al-kuffaru ma kanu yaf'alun. Tukasema kwamba aya hii imehitimisha maudhui nzima tangu mwanzo wa sura mpaka mwisho wa sura kwa mujibu wa siyaki ya maneno ilivyokuwa na mjengeko wa sentence ya aya hiyo. Nimesema aya imekuja kwa njia ya swali, lakini swala hilo sio swala ambalo linataka jawabu kutoka kwa msikilizaji au msomaji, bali lengo la swali ni takrir, yani kutoa habari ya uhakika. Nayo ni habari ya kwamba malipo yapo kwa wale ambao wamekufuru, makafiri. Tukasema kwamba iliwezekana kwamba habari hiyo ije bila ya mfumo wa swali, lakini mfumo wa swali faida yake ni kwamba inaleta taslia, kuburudisha kwa wale waumini ambao wameudhiwa huku na hawa waovu. Wakati huo huo inafanyia istihzai wale makafiri kwa kutumia neno thuwiba ambalo asili yake ni malipo ya kheri au malipo mazuri, neno thawabu, lakini limetumika kwao kama istihzai kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala mlipaji kaona hayo atakayowapa katika adhabu na ubaya wa malipo ni kama jambo zuri ambalo kwa wao si jambo zuri, kama vile ambavyo walivyokuwa wakifanya wao vitimbi kwa waumini wakiviona kama ni jambo zuri, hali ya kuwa uhalisia wake sio jambo zuri. Hivyo hivyo tukasema Allah Subhanahu wa Ta'ala akatumia neno al-kuffar badala ya neno al-mujrimun ambao walikuwa wakizungumziwa innal ladhina ajramu. Hiyo ni kuonyesha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwajumuisha wote waliokuwa wakifanya makosa, kuanzia almutaffifun wanaokadhibisha wale siku ya malipo kufufuliwa, walfujar, wote hao kazi yao ni kugeuza geuza mambo ya uhakika na kuyafanya visivyo ndivyo. Kwao wakapewa sifa ya al-kuffar, wote wakajumuishwa katika kundi hilo kwamba watalipwa malipo yao. Hal thuwiba al-kuffaru ma kanu yaf'alun. Na tukazigawa fikra za sura hii zilizokuja, tukasema kwamba nimezungumzia fikra sita ambazo zimetajwa katika hii sura. Fikra sita hizo zimepangwa kwamba aya ya kwanza mpaka aya ya sita imezungumzia onyo na vitisho kwa wale wenye sifa ya kupunguza haki za watu au wanaokula haki za watu. Kwa hiyo aya ya kwanza mpaka ya sita imetoa onyo na vitisho kwa wenye tabia hiyo ya kupunja haki za watu Na kuzila kwa njia moja au nyingine. Alafu aya ya 7 mpaka ya 9 Allah Subhanahu wa Ta'ala akawazungumzia watu waovu alfujar, ambao ni watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amezihifadhi amali zao na atawalipa. Alafu aya ya 10 mpaka aya ya 17 hivyo hivyo Allah akazungumzia onyo na vitisho kwa wale ambao wanakadhibisha siku ya malipo, pamoja na kuzitaja baadhi ya sifa za hao wanaokadhibisha, wama yukadhibu bihi illa kullu mu'tadin athim. Wanaokadhibisha wana sifa hizo kwamba ni madhalim na ni wingi wa kufanya makosa. Kisha katika aya hizo hizo Allah Subhanahu wa Ta'ala akataja asbab, sababu za wale kukadhibisha, kwamba moyo wao au nyoyo zao zimejaa barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Kisha fikra ya nne Allah Subhanahu wa Ta'ala kuanzia aya ya 18 mpaka 28 kazungumzia watu wema al-abrar na neema zao walizoandaliwa. Nao pia Allah amali zao amezihifadhi na atawalipa kwa mujibu wa jitihada zao walizozifanya hapa ulimwenguni watakavyostahiki. Kisha fikra ya tano Allah Subhanahu wa Ta'ala akawataja wale almujrimun, wale waovu waliofanya kosa la jinai la kukataa wao kuingia katika mashindano ya kheri na kuwafanya wengine pia wasiingie. Almujrimun hao ambao wanaweza kuwa katika makafiri aslan na wanaweza kuwa katika Waislamu. Allah akatutajia baadhi ya sifa zao kwamba wanafanya kejeli, wanakonyeza, wanacheka na wanawafanya waumini kwamba ni vituko mbele yao, kisha wanawahukumu kwamba ni watu waliopotea, watu wa shamba, watu waliokuwa hawendi na wakati. Hizo ni sifa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutajia. Kisha ikafungwa Suratul Mutaffifin kwa fikra hiyo ya kutaja malipo ya hao watu wote tangu mwanzo almutaffifun, kila mwenye sifa ya uovu malipo yao siku hiyo yatapatikana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni malipo ambayo yatawaburudisha waumini waliokuwa wakidhalilishwa na yatawafedhehesha na kuwaadhibu wale makafiri na waovu waliokuwa wakiifanya dunia kama ndiyo mafikio yao na kuwaona waumini kana kwamba wamepotea njia. Kwa hiyo huo ulikuwa ni mgawanyiko wa fikra zilizokuja katika Suratu Al-Mutaffifin. Kwa urefu wa sura na kwa maudhui zilizokuja, maudhui ambazo zinagusa jamii moja kwa moja, ni vizuri kabla kuingia katika sura nyingine kudondoa dondoa baadhi ya dondoo ambazo tutaziona kama ni faida tulizozipata katika Suratu Al-Mutaffifin. Nini tumefaidika kutokana na hii sura? Kwa kuwa sura imezungumzia maudhui za kijamii yanayohusiana na mafungamano ya wanadamu, alaqat zao, yanayofungamana na miamala ya wanadamu baina yao wenyewe, na yanayofungamana na itikadi na imani za mwanadamu ambayo yanatengeneza maisha ya dunia na maisha ya akhera. Kwa mantiki hiyo, zipo baadhi ya dondoo mbili tatu ambazo tumezipata katika hii sura, Suratul Mutaffifin, zinaweza kutufaidisha katika jamii zetu au na maisha yetu sisi kila mmoja, ili tutengeneze dunia zetu na akhera yetu. Jambo la kwanza kabisa ambalo tumejifunza katika Suratu Al-Mutaffifin, wanasema wenye elimu zao kwamba ndani ya sura hii tunajifunza al-adlu wal-amana fi adai al-huquq, uadilifu na amana katika kutekeleza haki za watu. Jambo la kwanza ambalo tunajifunza katika hii sura ni uadilifu na amana katika kutekeleza haki za watu, ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametoa onyo kali na vitisho vikali kwa yeyote yule ambaye atakuwa ana sifa ya kuwa hatekelezi uadilifu wala hatekelezi amana zinazohusiana na haki za watu. Wailun lilmutaffifin. Na tatfif kama tulivyotangulia kusema katika mwanzo wa darasa letu ya tulipoanza kutafsiri Suratul Mutaffifin, tatfif ni kitu kidogo sana, kitu kidogo sana. Kama utachukua Mchele gao, halafu uchukue tena kwa vidole vyako viwili na vitatu chembe chembe zile za mchele, basi hiyo ni tatfif. Tafun katika majmua ni kitu kidogo sana katika ukubwa wa jambo au mjumuiko wa vile vitu. Kwa hiyo tatfif ni kitu kidogo cha mwisho kabisa, lakini juu ya hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala katoa onyo kali kwa wale ambao watakuwa hata hicho kidogo katika haki za watu hawakitekelezi au wanakichukua bila ya ridhaa ya mwenyewe. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ametoa onyo hilo na indhari na makemeo makubwa kwa kila mwenye sifa hiyo, aliyekuwa hatekelezi uadilifu, aliyekuwa hatekelezi amana za haki za watu kwa njia zote ambazo zitafahamika katika jamii kwamba hii ni amana na huu ni uadilifu, sawa ikiwa katika kununua na kuuza, ikiwa katika kukopeshana na kulipana, ikiwa katika kupewa haki ya kusimamia jukumu fulani ikawa ni amana juu yako na mengine. Hayo yote hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha kwamba tutekeleze kwa mujibu wa inavyostahiki kutekelezwa uadilifu huo na amana hiyo. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposimama katika Hijjatul Wadaa akatoa khutba yake, jambo la kwanza alilozungumza akasema, ayuha nnas inna dima'akum wa amwalakum haramun alaykum ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha fi yawmikum hadha, enyi watu, hakika ya damu zenu na mali zenu ni haramu juu yenu. Yani damu na mali kuchezewa au kuharibiwa ni haramu kama vile ilivyokuwa haramu ilivyokuwa utukufu wa mji wenu huu na siku yenu hii na sehemu yenu hii. Kisha hapo hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fa wa kullu man ladayha amana falyuaddi amanatahu ila man i'tamana, na kila ambaye atakuwa amepewa amana basi na aitekeleze, aifikishe amana hiyo kwa yule ambaye amempa amana hiyo. Kisha katika khutba hiyo hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wala yahillu limri'in malu akhihi illa an tibi nafsin minhu, wala haiwi halali mali ya mtu kwa mwingine isipokuwa pale ambapo mwenye mali hiyo ataridhia kwa nafsi yake kwamba hii chukua, hii wacha, hii nimekugaia, hii nimekukopesha. Atakaporidhia hapo mali hiyo itakuwa ni halali. Lakini kuichukua bila ya ridhaa ya mwenye mali hiyo kwa njia moja au nyingine, sawa ni kwa khiana au kwa kuiba au kwa kupunja au, basi mtu huyo atakuwa anaingia katika onyo hilo alilotoa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wailun lilmutaffifin. Kila mmoja aichunge nafsi yake na aseme nayo katika jambo la kufanya uadilifu na kutekeleza amana za haki za watu. Aliyekuwa kazi yake aitekeleze kwa mujibu wa amana aliyopewa. Wake zetu tuliowaoa kwa masharti na tukakubali, tuwasimamie kwa mujibu wa amana tuliyoibeba mbele ya Allah. Watoto wetu ni amana, pia tuwasimamie kwa mujibu wa maelekezo na masharti tuliopewa na dini yetu. Makazini tunapoajiriwa, ajira zetu ni amana, tuzitekeleze kwa mujibu wa masharti tuliyokubaliana na yanayotolewa na dini yetu. Na kila kile ambacho kitakuwa kipo katika amana zetu, mikono yetu, basi tunatakiwa tutekeleze uadilifu na tuichunge amana hiyo kwa njia moja au nyingine, kwa juhudi ya mwisho kabisa, kila mmoja kwa uwezo wake, ili azitekeleze amana hizo. Atakapoteleza, Allah Subhanahu wa Ta'ala anafungua mlango wake wa kumtaka maghfira, lakini kwa sharti amana za watu lazima zirudi kwa wenyewe. Haiwezekani mtu akaiba alafu akarudi kwa Allah akamwomba msamaha, aliyakuwa mwenye mali Hakwenda kumwambia kwamba hii ilikuwa ni mali yako, ambapo mwenye mali atakaposema mwenyewe nimekusamehe, limemalizika. Atakaposema nilipe, inabidi alipwe vile ambavyo anastahiki kulipwa. Kwa hiyo funzo la kwanza ambalo limepatikana katika Suratu Al-Mutwaffifin kwamba uadilifu na amana ni mambo mawili ambayo kila mmoja aliyepewa haki au amana ya kutekeleza jukumu basi alitekeleze jukumu hilo vile ipasavyo. Kinyume na hapo ataingia katika kundi la almutaffifun, wailun lilmutaffifin. Hilo ni funzo la kwanza ambalo limepatikana katika Suratu Al-Mutwaffifin. Funzo la pili katika tulilojifunza katika Suratu Al-Mutwaffifin ni kwamba al-istisharu bil-ba'thi miftahun lil-istiqamati wal-ihsan. Kuhisi mtu au kuhudhurisha katika akili yake kufufuliwa siku ya Kiyama na kulipwa ni moja katika funguo zinazomfanya mja abaki katika istiqama na ihsan. Kule kuihudhurisha akili yake kwamba mimi nitafufuliwa, nitalipwa kuna siku, ni moja katika funguo zinazomfanya mu'min abaki katika njia ya iman, istiqama, athibiti na ihsan, na kufanya vizuri katika mambo, kwa sababu tayari atakuwa ana yakini katika moyo wake kwamba ninachokifanya nitalipwa, zuri kwa zuri, baya kwa baya. Zitakapomjia mu'min au binadamu hisia hizo kwamba mimi nitafufuliwa na nikishakufufuliwa nitalipwa kwa yale niliyotenda, na kila mmoja huwa anataka apate malipo mazuri. Malipo hayo atayapata mwanadamu endapo atafanya mambo hapo ulimwengu kwa uzuri, bil ihsan. Kuyafanya hivyo kwa ihsan, kisha akawa anabaki katika kuthibiti katika njia hiyo alistiqama, kwa sababu ya kuamini kwake kwamba atafufuliwa. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin adhim yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin. Wale mutaffifun na wale waovu kufanya kwao kule walifanya wakidhani kwamba hawatufufuliwa, au wengine wakiamini kwamba hawatufufuliwa. Ulimwengu huu akishakumaliza ndio ushamalizika, kapata aliyepata na kakosa aliyekosa. Hisia zile na imani ile humpelekea mwanadamu kufanya anachotaka katika huu ulimwengu bila muhasaba, bila kuhesabu nafsi yake. Mtu anayeamini kwamba hatofufuliwa, akishakufa ndo kamalizika, maana yake atafanya anachotaka katika ulimwengu bila kujali kwamba atalipwa au atafufuliwa au vingine. Kwa hiyo atadhulumu, ataiba, ataua, atafanya kila aina ya makosa kwa sababu haipo katika nafsi yake hisia ya kufufuliwa na kulipwa. Yule ambaye atakuwa ipo katika nafsi yake hisia ya kufufuliwa na kulipwa, basi mtu huyu huwa anategemewa kwamba atabaki katika njia ya kheri mustaqim, kisha katika njia hiyo atabaki katika kufanya ihsan, kufanya wema, ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo sehemu aliyotuwekea wa mtihani, ayyukum ahsanu amala, nani kati yenu nyie atakuwa anafanya vizuri zaidi amali zake. Hapa ndio sehemu ambayo Allah katuwekea mtihani. Kwa hiyo anatupima kwa mujibu wa kufanya vizuri. Chachu ya kufanya vizuri ni zile hisia za mwanadamu kuhisi kwamba atakuja kuhesabiwa, ile kazi yake itakuja kukaguliwa, kisha baada ya kukaguliwa ndio atapewa maamuzi kwamba hii ilikuwa nzuri au haikuwa nzuri. Mwanadamu atakapopata hisia hizo, basi anategemewa kama ni mu'min atabaki katika istiqama na atabaki katika kufanya wema. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi 'unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Na kila mwanadamu, kila kiumbe mu'min Kafiri, mwema, muovu, mwanamke, mwanamme, atakayekuwa. Alzamnahu ta'irahu fi unuqi. Fasiri anasema katika mwili wa mwanadamu kuna cells, kazi yake ni kuhifadhi kila anachokitamka mwanadamu. Hivi hichi kiwiliwili chetu ndani yetu kuna cells, kazi yake ni kama recorder. Yote yanayozungumza na tunayozungumza mpaka atakufa yanahifadhiwa kwa sauti. Kisha haya yatakuja kutolewa siku ya Kiyama. Alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban, kisha tutamtolea huyu mwanadamu siku ya Kiyama hali ya kuwa haya mambo anayaona yameandikwa. Yalqahu manshura, iqra kitaba, soma kitabu chako. Wafasiri hao hao wakaunganisha na aya nyingine, yauma idhin tu'raduna la takhfa minkum khafiya, siku hiyo ya Kiyama mtaonyeshwa kuwekewa amali zenu mbele yenu kiasi ambacho hakijifichi chochote kile kutoka kwenu. Huwezi kusema hii haitaonekana au hii imejificha au vipi. Wakasema kwa namna hiyo kuna uwezekano mkubwa kwamba hiyo sehemu inayosajili inayorekodi inasajili sautan wa sura, sauti na picha. Hiyo sehemu inayosajili katika hicho kiwiliwili chetu itasajili sauti na picha, kwa maana kwamba utaonyeshwa siku hiyo kama CD iliyorekodiwa, DVD au flash au chochote. Unayaona maisha yako pale mbele, huyu hapa anaiba, huyu hapa anafanya wema, huyu hapa anafanya ubaya, ataonyeshwa mwanadamu. Kama itakuwa mwanadamu sasa anazo shughuli hizo, hisia hizo katika moyo wake, bila shaka sote tuliokaa hapa hatupendi kuonyeshwa mbele za watu mabaya yetu tunayoyafanya. Hamna mtu anayependa kuonyeshwa ubaya wake mbele za watu. Ikiwa ni hivyo, maana yake sasa mwanadamu huyo atafanya juhudi zake zote kufanya vizuri, kwa sababu anayo hisia katika moyo wake kwamba nitafufuliwa, na nikifufuliwa mambo yangu yote yatawekwa wazi. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Na iogopeni sana siku ambayo mtarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kulipwa. Kisha kila nafsi italipwa kwa mujibu alichokichuma, wala Allah subhanahu wa ta'ala hadhulumu kitu kwa malipo haya. Sasa ikiwa mwanadamu anazo hisia hizo, basi ni mategemeo kwamba amali zake zote atakazozifanya katika huu ulimwengu zitalenga katika kutengeneza akhira yake. Kwa maana hiyo hatoingia katika kundi la mutaffifin kwa kudhulumu, kuiba, kufanya ghushi, kufanya forgery na mingine kwa ajili ya kuchukua haki za watu, kujilimbikizia yeye, kwa sababu yote yale hata kama atakuwa amewaficha wanadamu wenzake, lakini siku hiyo Allah subhanahu wa ta'ala atamdhihirishia na atapewa mwenyewe kitabu chake, iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba, jihesabu wewe mwenyewe, jihukumu, kitabu chako ni hichi. Uliiba, ulidhulumu, ulifanya ghushi, ulifanya na mengine. Sasa kama hataki mwanadamu kuonyeshwa mabaya, maana yake atajikita katika kufanya mema. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin adhim yawma yaqumu an-nasu lirabbi alalamin. Watu wajue kwamba siku hiyo itafika, watafufuliwa. Wakifufuliwa kila mmoja atalipwa kwa mujibu wa amali zake alizofanya. Hilo lilikuwa ni funzo la pili ambalo tumelipata katika Suratu Al-Mutaffifin. Funzo la tatu, wanasema wenye elimu zao, ni kujua mwanadamu, kullu ma ya'maluhu al-insan mahfudhun khairan kana am sharran.
Kila kile ambacho atakifanya mwanadamu katika huu ulimwengu basi kinahifadhiwa, kikiwa zuri au kikiwa kibaya. Allah subhanahu wa ta'ala katika hii sura Al-Mutwaffifin katuambia, kalla inna kitaba al-fujari la fi sijjin wama adraka ma sijjin kitabun marqum. Hivyo hivyo tukaambiwa kalla inna kitaba al-abrari la fi illiyin wama adraka ma illiyun kitabun marqum. Vyote viwili ni kitabu marqum, na kama tulivyochambua marqum maana yake maktub. Maktub tofauti na muallaf. Maktub maana yake kimeandikwa, muallaf maana yake kimetungwa. Kwenye kutungwa kunaweza kuingia makosa, ikawa pengine hili limesemwa sivyo au limesemwa ndivyo. Kwenye kutunga, utunzi, mtu anatoa fikra zake katika akili kisha anaziweka katika karatasi, huenda ikawa sawa, huenda ikawa si sawa. Lakini pale ambapo mtu anapofanya jambo kisha jambo lile au yale maneno yakawa yanaandikwa na mtu mwingine, yeye anayatamka, mwingine anayaandika, maktub, kwamba kile anachokifanya kile mwanadamu kama ni jema au baya, kipo katika kitabu marqum, kimedhibitiwa kwa kuandikwa. Tena kuandika huko anayekiandika ni mwenyewe mwanadamu, kwa maana matendo yake, maneno yake, yote yale yanahifadhiwa. Ikiwa kama ilivyosemwa mwanzo kwamba mwanadamu ana kitu kinasajili, kina rekodi amali zake, basi rekodi ile ni kwa mujibu wa vitendo vyake anavyovifanya. Vile vitendo vyake mwenyewe alivyovifanya ndio atakuja kuonyeshwa. Yaani hakuna mtu labda aliyemtungia vile vitu alafu akamwekea, mwenyewe ndiye aliyefanya. Kwa hiyo analolifanya mwanadamu kama kubwa, dogo, baya au zuri, basi hicho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekidhibiti katika kitabu. Kitabu hicho kakipa sifa kwamba marqum. Kwanza kinaandikwa mwenyewe na mwanadamu. Marqum kwa maana ya madhubut. Madhubut yani kimedhibitiwa, hakitaki ziada, hakina ziada wala nuksani, hakina mapungufu wala ziada katika kitabu hicho. Yaani mwanadamu hawezi kusema kwamba hili mimi sikufanya, nimezuliwa, aliyeniandikia akaniandikia uongo, wala hakuna kuambiwa kwamba huyu basi muongezee na hii kheri japo kuwa hakuifanya ili akiuke aingie katika watu wa kheri. La, kile alichokifanya kile kile hakikubali tena ziada wala mapungufu, kwamba amali yako hii ndio uliyoitenda tangu mwanzo mpaka mwisho. Kama ni kheri ataiona kheri, na kama ni shari ataiona shari. Kama ni kheri, atakapopewa mwanadamu kitabu hicho atafurahi, atawanadia na wengine waje kukisoma. Amma man utiya kitabahu biyamini fayaqulu ha umqra'u kitabia. Atakapopewa kitabu chake kwa mkono wa kulia ataita na kunadia watu, njooni musome kitabu changu, kwa sababu yalikuwemo ni mema mengi matupu. Lakini yule atakayekuwa mwovu, fujar, fajir, atakapopewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto atasema ya laitani lam uta kitabia, ya lait mimi nisingepewa kitabu changu. Na atakapokiona kina kila kitu kikubwa na kidogo, mpaka ile alilofanya kwa kificho ficho asionekane na mwanadamu mwenzake, likaonekana katika kitabu analisoma, atasema mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kitabu hichi kina kitu gani? Hakikuacha kidogo wala kikubwa, isipokuwa imekidhibiti kwa kukiandika kimo, sawaan kama kakifanya kwa dhahir au kwa kujificha. Yote hayo atayakuta mwanadamu analifanya, kisha huko atakuwa hesabu yake kwamba hili lilikuwa ndilo, hili lilikuwa silo. Niliwahi kuulizwa swala pembeni, Unajua kwamba malaika ndio wanaandika hivi vitabu tulivyoambiwa katika Qur'an al-Karim, kama kila mmoja ana raqibu na atid, wanaandika wema na mabaya. Sasa ile siku tunayopewa kitabu chetu, tumeambiwa siku hiyo yauma tubla sarair, mpaka siri zitavumbuka, zitaenezwa, mpaka zile za ndani zile, hata ile hisia mwanadamu huwa anamchukia mwenzake au anampenda mwenzake, zote zile atawekewa wazi. Hawa malaika wanaoandika hawa wanajua vipi? Na wakati wao hawajui ghaibu. Sana andika jema, pengine alifanya jema akalifanya riaa kwa ajili ya kuonyesha watu hakulifanya lillahi, lakini malaika kaandika jema, atajuaje kwamba hili jema huyu kalifanya riaa au kalifanya kwa ikhlas? Malaika wao kazi yao ni kuandika, kazi yao kama ni mashahidi kuandika. Hukumu anayetoa mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana hata sisi wanadamu tukazuiliwa tusihukumiane wenyewe kwa wenyewe. Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir. Tufikishiane, lakini kuhukumiana kwamba huyu peponi huyu motoni, hilo si jambo aliloachiwa kiumbe, bali mwenyewe mwanadamu mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayelijua. Sasa kwa mantiki hiyo tuliyoitaja nyuma kwamba amali zitawekewa ardhi, alafu mwanadamu mwenyewe ndiye ambaye ataambiwa iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Wakati anafanya hapo ulimwenguni alikuwa anayajua yote anafanya kwa akili yake na matashi yake. Kama mimi nafanya khairi hii lakini siifanyi lillahi, nataka watu waseme kwamba mimi nimefanya. Kwa hiyo pale mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye atamdhihirishia kitabu chako hichi hapa ulitoa, lakini hii uliitoa kutaka radhi zangu au kutaka sifa za viumbe. Huwezi kumficha akasema nilitoa kutaka radhi zako, kwa sababu yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala muttali'un lima fi alqulub, anayajua zaidi yaliyokuwa ndani. Kwa hiyo malaika wao kazi yao ni kuandika jema, analiandika, katoa, kajenga, kasaidia, katabasamu, kacheka, kafanya, kaondoa, hivyo. Na huku maovu hivyo hivyo yanaandikwa, kisha anayehukumu mwenyewe ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kana kwamba umpeleke msimamizi katika chumba cha mitihani, kazi yake ni kuobserve, anaangalia pale kama ni shahidi fulani kaingia katika mtihani, kafanya mtihani right, na saini yake hii hapa, lakini anayesahihisha ni mwingine. Kwa hiyo msahihishaji na msimamizi ni watu tofauti. Malaika ni kama wasimamizi, wanapeleka ripoti, mitihani imefanywa na huyu majawabu yake ni haya hapa. Msahihishaji mwenyewe anayetoa maksi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe hii umepatia au umekosea, mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye atakayehukumu. Kwa hiyo malaika wao hawaingii kwenye mambo ya kutoa hukumu. Kazi yao ni kuandika kila kile ambacho anakitenda mwanadamu, malaika anaenda kutoa ushahidi. Kwa hiyo siku hiyo kila mmoja atapewa kile ambacho kakitunga mwenyewe na kakiandika mwenyewe kwa maneno yake na vitendo vyake, kama ni kheri kwa kheri, na kama ni shari kwa shari. Hivyo hivyo ikimjia hisia hiyo mwanadamu akijua kama mimi haya ninayofanya na naekewa naandikiwa yanadhibitiwa, ni moja katika chachu za kumfanya ajikite katika kufanya mazuri na ayawache yale mabaya ambayo siku hiyo atakuja kuyajutia. Hii ni moja katika mambo ambayo tumejifunza katika Suratu Al-Mutwaffifin. Jambo la nne nalo ni muhimu katika mambo ambayo tumejifunza kwamba kathratul atham tu'mi alqulub, wingi wa dhambi, wingi wa makosa unapofua nyoyo.
Wingi wa makosa, wa madhambi unapofua nyoyo. Kathratul atham tu'mi alqulub. Tulivyosoma hii sura, Suratul Mutaffifin, Allah aliwataja wale fujar hawa, akawapa na sifa kwamba ni watu aliwatolea onyo na makemeo, wailun yaumaidhin lilmukadhibin, ole wao siku hiyo wale ambao wanakadhibisha. Hawa akatupa sifa zao, wama yukadhibu bihi illa kullu mu'tadin athim, wala hakadhibishi siku hiyo ya kulipwa isipokuwa kila yule ambaye ana sifa ya kuwa ni mu'tadin. Mu'tadin yani ni dhalim, athim mwingi wa madhambi, athim mwingi wa madhambi. Na madhambi hayo wingi wake umepelekea katika kuweka hijab, kizingiti cha huyu mtu na kufika katika uongofu. Yeye labda hakuufikia uongofu, lakini hata anapopelekewa ule uongofu akaambiwa kwamba huko siko, akashikwa mkono kupelekwa katika njia, hukataa mtu huyo. Idha tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin, yeye hakuona, lakini umetokezea watu wanataka kumtoa katika njia mbovu na kumuingiza katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kumuonyesha na kumsomea dalili na aya na kila aina ya maelezo ya kumuonyesha uhalisia ya kwamba huko uliko siko, njoo katika njia iliyonyoka. Lakini kwa sababu ya kuwa na wingi wa madhambi unampelekea ile haki awe mbali nayo. Kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun, nyoyo zao tayari zimegubikwa, kuna rain kutu zile ambazo zimefanya cover la kuzuia haki kuingia katika moyo na batil kutoka katika moyo. Batil haitoki na haki haingii kwa sababu ya zile dhambi nyingi ambazo kazizoea mwanadamu kuzifanya. Na wingi huu unakuja unatokana na wanadamu kuyadogosha makosa. Wanadamu sisi tuna tabia ya kudogosha makosa. Ili jambo dogo, ili makruhu, ili halijafikia kwenye stage ya haramu, ili halipendezi, lakini tunazo tabia hizo. Hii inatupeleka mpaka yana moyo unagubikwa na haya mambo, kwa sababu ndani yake mwanadamu anapata mazoea, kazoea kulifanya lile kosa. Kwa hiyo hulitafutia mlango wa kulifanya lile kosa sio kosa tena. Kwa hiyo atakapoletewa dalili yoyote, atakapoletewa hoja nyingine, na yeye hutafuta hoja ya kuzirejesha zile hoja ili tu abaki katika jambo lile. Kwa hiyo kuna jambo moja litakuja jingine la pili, litakuja jingine la tatu, mpaka kutakuwa kuna kishungu cha makosa ambacho kimezunguka moyo huyu mwanadamu, kiasi ambacho yale mazoea yamemfanya sasa asiweze kuacha ile batil isitoke katika moyo wake na ile haki isiingie katika moyo wake, kwa sababu tayari moyo umezongwa na madhambi mengi, athim, wingi mwingi wa madhambi. Na madhambi hayo yanaanza udogo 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 mpaka linakuwa kubwa. Ukimwambia bwana we sigara, atakwambia bwana iko wapi nasi inaonyesha kama sigara haramu? Hamna, haikutajwa kwenye Qur'an wala hamna hadithi Mtume alisema kama sigara haramu, lakini inakupelekea katika madhara ya mwili, na imeandikwa pale uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Ukifanya hivyo maana yake umekiuka katazo lililopewa, wala tulqu biaidikum ila tahluka, wala usijiingize kwa mikono yenu katika kuangamia.
Kwa hiyo kama ni hivyo unakiuka, atakwambia hii itaingia katika makruhu, itaingia katika hivi, itaendelea kwenye hilo. Jingine, kosa jingine hivyo hivyo atatafutia njia la kulifanya ni kosa linalofaa kwake yeye. Kwa hiyo yanagubika yanagubika mpaka atakapoletewa hoja nyingine yoyote hakubali, kwa sababu tayari moyo wake ule umezungukwa na yale makosa mengi ambayo tayari yashamzoesha kwake yeye, imekuwa ni ada, nafsi yake ishazoea kukosa, inakuwa ngumu kuirudisha na kwa hawezi. Kwa hiyo hutafuta yale mubarirati, zile njia za kufanya kosa lake kuwa sio kosa. Haya yana hatari katika kuiangamiza nafsi ya mwanadamu. Huku kudharau makosa kuyafanya madogo madogo mpaka anakwenda stage kwa stage mpaka anafikia katika kosa kubwa, ni hatari zaidi ya nafsi ya mwanadamu ambaye yeye mmoja, alafu baadaye ataathiri nafsi nyingine nyingi katika jamii. Sasa hivi kuna katika jamii zetu hizi kuna makosa mengi yanatendeka, tukiyafumbia macho tunaona kama ni mambo madogo hayaathiri. Moja kati ya hayo, mchanganyiko wa watoto wa kiume na watoto wa kike. Hata katika familia tukwambia watoto hao kaza, lakini ni mwanamke na mwanamume, wanazungumza, wanacheka, wanasalimiana, wanapigana. Fikra inakuwa kwamba kaza hawana neno. Kwa hiyo inaenea, mbona kaza yake, mtoto wa ami, mtoto wa mjomba, mtoto wa khalo, inaenea. Inakuwa ni jambo la kawaida katika jamii. Utakapokuja ukasema bwana, inakatazwa hii katika dini, watu wanakujengea hoja zilizoko katika jamii. Atakwambia kuna madhara gani yalitokea? Ushawahi kusikia kwamba sijui huyu sijui wamelelewa pamoja, huyu hivyo, kaka yake dada yake, mbele huko tayari ishaenea kwamba ni kitu cha kawaida. Itakuja kuwa yataingia mpaka katika maskuli, katika madaris, masoko. Itakuwa sasa kawaida mtoto wako wa kike ukimwona na mtoto wa kiume utasema kawaida. Jamii inajuzisha hilo jambo. Huo ni mfano mmoja, na mengine mengi tofauti tofauti. Mfano mtoto wa kiume kutembea na bukta pensi, wanakwambia uchi wa mwanamume kuanzia kwenye kitovu mpaka kwenye goti, na mimi nishalifunika goti langu, kipensi kavaa chini ya goti kidogo, tayari nishafunika. Hoja hiyo kaiweka vizuri, umefunika, lakini kuna kitu murua wanadamu na utu na heshima na mengine. Kweli unaweza kwenda sehemu wewe watu wana heshima na kaingia na mavazi yayo, haiwezekani. Lakini jambo dogo limeonekana dogo, limedogoshwa, kwa hiyo inakuwa ni kawaida. Unaweza kumkuta hata mtoto wa kiume anaingia kwao, kuna wageni wanawake, wanaume, anapita na short kipensi kile kina magoti, kawaida, asalamu alaykum salam, imeondoka. Ni kosa dogo kwa mujibu wa macho ya mwanadamu anavyolihesabu. Kwa hiyo linakuwa kesho ataipandisha kidogo, kesho kutwa kidogo, itashuka suruali na mengine na mengine na mengine. Kwa hiyo dogo linazaa kubwa, na mifano mingi katika jamii tunayadogosha mambo madogo madogo, tunayafanya madogo, lakini baadaye yana athari kubwa katika jamii. Inapelekea huko mpaka watu wengine wanaacha akida, wanaacha tauhid, wanaacha dini kwa sababu ya mambo ambayo wamekulia nayo wakaonekana kwamba ni mambo madogo. Kwa hiyo jambo la kudogosha uovu ni jambo ambalo baadaye linauua moyo, kiasi ambacho hata ile hisia katika moyo kwamba hili jambo baya zinaondoka. Mtu anaona kama ni jambo la kawaida, halitemei, halimchukizi, halimfanya. Hata ukija ukimfahamisha atakusimamishia hoja za kutaka kulinda, kama walivyosimamisha hoja hawa wakasema asatirul awwalin.
Kila wakiletewa anasema asatirul awwalin, wanaonyeshwa dalili za wazi wazi, angalieni mbingu zilivyoumbwa, angalieni ardhi, angalieni nafsi zenu wanadamu vipi zinafanya kazi, miili yenu, nani kayatengeneza hayo yote? Wasema asatirul awwalin, haya nature na mengine. Kilichowafanya vile ni nyoyo kuwa zimegubikwa na wingi wa madhambi, ithmun, ambayo linamtia dhambi moja nyingine nyingine nyingine, naziona ndogo. Wewe anaishi katika makosa mpaka anaona yale makosa ni ada kawaida. Kitaka kuja kumtoa katika yale, lazima ufanye juhudi kubwa ya kumtoa mpaka akubali kwamba hili ni kosa na natakiwa nirudi. Kwa hiyo wingi wa madhambi unaziua nyoyo, na hawa walikataa uongofu, umesomewa na kuonyeshwa mara kwa mara kwa uendelevu, lakini pia wameendelea kukataa. Kwa hiyo makosa tunayoyafanya turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala tusiyadogoshe. Ikiwa jambo linaonekana kwa mujibu wa mwongozo ya dini halifai, basi libaki kuwa halifai bila kulitafutia penyo penyo nyingine za kufanya hili jambo linafaa kwa maslahi binafsi ya mwanadamu. Hayo yatapelekea mwanadamu kutopea katika maasi kiasi ambacho atakapoletewa hoja itakuwa ngumu kutoka katika maasi hayo. Hilo lilikuwa ni funzo la nne. Funzo la tano lilopatikana katika Suratu Al-Mutwaffifin kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala akatutajia naim za akhira, akatutajia pia na iqab za akhira, neema kwa wale watu wa kheri na iqab, adhabu kwa wale watu wa shari, alfujar, ambao walipewa zile adhabu zao. Kalla innahum an rabbihim yawmaidhin lamahjubun thumma innahum lasalul jahim thumma yuqalu hadha alladhi kuntum bihi tukadhibun. Yote haya yanatokea siku hiyo akhira. Na waumini al-abrar, wema nao pia, innal abrara la fi na'im ala al-araiki yanzurun ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im yusqawna min rahiqin makhtum khitamuhu misk. Zote hizi zinatokezea akhira. Hii ni kutuonyesha kwamba akhira ndiyo maisha bora yanayobaki na kudumu kuliko maisha ya dunia yanayomalizika. Akhira ndiyo maisha bora yanayobaki na kudumu kuliko dunia ambayo inamalizika. Ukiangalia makundi yote mawili haya yalifanya amali zao hapa duniani. Fujar walifanya uovu wao hapa duniani, na wema al-abrar walifanya wema wao hapa ulimwenguni. Lakini wote hawa watapewa malipo yao ambayo yatakuwa ni ya kudumu. Wale innahum an rabbihim yawmaidhin la mahjubun, waovu hawatopata rehema za Mola wao. Thumma wataingizwa katika moto. Thumma innahum lasalul jahim thumma yuqalu hadha alladhi kuntum bihi tukadhibun, hichi ndio kile mlichokuwa mkikadhibisha. Huku tu waliambiwa kwamba finnari khalidina fiha, katika moto utabaki milele, kuna adhabu hii na hii na hii. Kwa hiyo haya yatabaki, maisha hayo waliochagua wao waovu yatabaki daima, hayamaliziki. Lakini ule uovu wao waliufanya duniani, waliufanya ukafika wakati wakaondoka katika ulimwengu. Hivyo hivyo wema walifanya wema wao katika ulimwengu, ukafika wakati wakaondoka. Lakini watakapopewa neema zao huko watabaki nazo milele, maisha ambayo hayamaliziki. Kwa mantiki hiyo, sisi ambao tupo sasa hivi katika ulimwengu tuifanye akhera ndiyo lengo kuu la amali zetu. Wakati huo huo dunia yetu ndiyo konde ambayo tunapanda mimea yetu ya kuvuna huko akhera. Isiwe dunia ndiyo kipaumbele chetu na akhera tukaisahau, ambayo hiyo ni tabia ya mwanadamu. Wanadamu tabia zetu ni hizo, na hiyo inakuja kwa sababu akhera ni kitu mpaka sasa hivi maanawiyun, Sio hisiyun, sio kitu kinachohisiwa. Labda kama mtu kenda alafu akatupigia simu, bwana nishafika, nipo hapa katika pepo ala al-araik, hamna. Au kaenda motoni akaleta salamu kwa bwana, usifanye maskhara bwana, huko mambo mazito, hamna. Kwa hivyo sisi wanadamu maumbile yetu tunapenda dunia na kuiakhirisha akhira. Kalla bal tuhibbuna al-ajila wa tadharuna al-akhira, nyinyi mnapenda sana ya haraka haraka ya hapa mnayoyataka mnayoyashika, na mnaacha akhira, wakati akhira wal akhiratu khairun wa abqa, akhira ndio bora zaidi na ndio yenye kudumu. Lakini tatizo linakuja kama tulivyosema kwamba akhira mpaka sasa hivi ni kitu maanawiyun, sio hisiyun, ni kitu ambacho kipo kimaana, inategemea na imani ya mtu, anaamini au haamini. Kwa sababu mpaka sasa yote yanayozungumzwa kuhusu akhira ni jambo au mambo yanayofungamana na imani. Hakuna jambo lililodhihiri kwa dalili kwamba tumeona au tumesikia kwamba mtu fulani mwema kafa, kisha huko alipo anaziona zile neema, akatuletea salamu kwamba huku bwana kweli zipo neema, mito inapita naiona, miti hii na matunda nakula sasa hivi. Hakuna. Hivyo hivyo adhabu, hakuna ambaye amekuja kutuelezea kwamba mimi nimefariki na kule nilipofika nimekuta hivi na hivi, adhabu hii ipo, hii haipo, hii hamna. Kwa hiyo linabaki ni jambo ambalo lipo katika imagination za mwanadamu ambazo ni khayali, hazina uhalisia kwa sasa. Kwa hiyo inategemea imani ya mtu mwenyewe, analiamini lile jambo au haliamini, anaamini kama atalipwa au haamini kama atalipwa. Kisha hapo ndo atapitisha maamuzi kwamba mimi naitaka dunia au naitaka akhira. Lakini Qur'ani yote inatueleza kwamba maisha ya akhira ni bora zaidi kuliko maisha ya dunia. Kama ni hivyo, maanake sisi kama tunaamini hivyo, maanake amali zetu zote tunazozifanya tunazifanya kwa ajili ya kutengeneza akhira yetu. Unapotekeleza uadilifu na amana, basi unafanya kwa ajili ya kutengeneza akhira, sio kutengeneza dunia. Sasa hivi wengi hao Waislamu ambao sisi tunajiita Waislamu, wengi wao na hasa vijana, akili zao nyingi au wakati wao mwingi na akili zao zote wanazipeleka kwenye kutengeneza dunia zao. Wanauliza maswala, vipi nitatoka? Kwa kuiba, kwa kutapeli. Akipewa kazi hapa akapewa amana kwa mhasibu, anafanya ghushi, anaiba kwa ajili ya kutengeneza dunia yake. Akipewa amana kwingine hivyo hivyo anaharibu kwa ajili ya kutengeneza dunia yake. Akifanya biashara anatia ghushi ndani yake kwa ajili ya kutengeneza akhera, dunia, anaiacha akhera, kiasi ambacho wakati mwingine ndio yale tuliosema, jambo dogo mtu analiona jambo mbele ya Allah ni kubwa, watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim, mnaliona ni dogo lakini mbele ya Allah ni kubwa. Watu wanalidogosha lile jambo. Mara moja nilikwenda sokoni kununua kitu, akanirejeshea ziada ile pesa niliyompa. Nikamhesabia, nikamwambia hizi umezidisha, natakiwa nirejeshee kiasi fulani. Akanitizama, ni mwanamke muuzaji, akaichukua akanambia asante, kila la kheri, Mungu akujalie na dua dua. Kaondoka. Nyuma kuna kijana mwingine mdogo, kijana kama sisi. Wakati naondoka akanambia, ustazi, umeliacha zari. Zari umeliacha. Maana ile pesa niliyompa kanirejeshea ile ile na ziada. Kwa hiyo umeliacha zari, tayari ulikuwa ushapata huduma, bidhaa ushapata na pesa juu. Ingelikuwa mie singerejesha. Hakusema kwa matani, anasema serious kwa nafsi yake. Ingelikuwa mimi Nisingelirejesha. Sikumjibu kitu, sikuwa na la kumjibu, nikamwambia labda hivi na hivi, kwa sababu shepu yake inaonyesha si mtu tena wa kukubali kwamba hii ndivyo, hii sivyo. Kwa hiyo tungefungua mabishano makubwa. Kwa hiyo jambo hili kaliona jambo la kawaida kwamba ushapata pesa na bidhaa umepewa na ziada, alafu unarejesha, unasema hapo kaeka mbele dunia, kaacha nyuma akhira, kasahau kwamba kile kitu si haki yake, utakuja kuulizwa na hukuchukua kwa makosa, umechukua kwa kutaka hasa kwamba hii naichukua, ima kwa kificho ficho au kwa haraka haraka utachukua, kwamba kuna akhira, lakini huko utaulizwa kwamba siku ile ulipewa pale, ulitoa ukarejeshewa, ukarejeshewa na ziada. Kwa hiyo imekuwa ni jambo la kawaida vijana wengi, hatusemi wote, wengi, kwamba kwa njia yoyote ile lazima atengeneze maslahi ya dunia alafu yaache maslahi ya akhira. Inaenea ile fikra. Kwa hiyo mtu akifanya jambo ambalo watu wengi wanaliona la kawaida, lakini dini nayo iko tofauti, na mtu yule naye huonekana ni mtu tofauti. Kana unapewa pesa hizi alafu unakuwa na riba juu yake, alafu unamwambia bwana, mimi hizi utanisame sizitaki, unaacha wewe milioni 2, milioni 2 unaziacha, unasema riba haifai, nakuwa maneno mengi. Anataka dunia, anayesahau akhera. Milioni 2 utazichukua, utazitumia wiki, wiki mbili utazimaliza, lakini huko kisago chake hakimaliziki, hicho kinadumu milele. Sasa bora ipi hapo? Bora nikapata kisago cha huko au nitumie hizi pesa hapa wiki moja alafu nazisahau. Wacha pesa, chakula kile cha halali au cha haramu. Mtu anachuma chumo la haramu anakula chakula, ladha yake anaipata pale anapokula, anapochakua akakimeza, kisha kumaliza kunawa, basi shaondoka ladha yake na raha yake kile chakula. Baada ya muda yeye mwenyewe atakichukia chakula kile atakapotoka, lakini kama kakichuma kwa haramu atakuja kuulizwa, na chakula kile kile kitamfunga katika kifungo cha milele akhera. Sasa kipi bora, kukiacha kile chakula nikapata chakula kingine, au nikabaki katika adhabu huko milele? Kwa hiyo ni jambo la kutizamwa kwamba tunapofanya mambo yetu tufanye zaidi kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutengeneza akhira zetu, sio kutengeneza dunia zetu. Dunia tusiisahau. Wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, amri ya mwanzo hiyo. Tafuta kwa kile ambacho amekujalia Allah kuitafuta nyumba ya akhira. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, na wala usisahau sehemu yako katika dunia. Ishi ulimwengu, ishi raha, ishi furaha, ishi mitihani katika hii dunia, lakini yote hayo kwa ajili ya kutengeneza akhira. Na ukitizama mwisho wa sura tuliyosoma Mutaffifun, umeona namna gani au tumeona namna gani wale waovu wale ambao katika hii dunia walijitanua, lakini kule akhira wamefikia katika mafikio mabaya ambayo yatadumu milele. Kwa hiyo dunia yao huko walijitanua, wakaona wale waumini wanaoitaka akhira ni watu tofauti, sio watu wanaokwenda na wakati. Dunia imekwisha kwa watu wawili, sasa imekuja akhira, kila mmoja anapewa malipo yake ya kudumu. Kama tunataka malipo mazuri zile naim, basi tufanye juu chini, juhudi zote tuzitoe nafsi zetu kwa ajili ya kutengeneza akhira zetu. Na dunia isitughururi sana kwa mambo madogo madogo ambayo ni ya kupita. Jambo linapita linamalizika, lakini hapa litamalizika, lakini mbele ya Allah utaletewa lile halijamalizika. Hili hapa ulilifanya, malipo yake ni hayapa ya kuendelea. Kama ni kheri kheri, kama ni shari ni shari. Na funzo la mwisho kabisa kwa mujibu wa wakati, Allah Subhanahu wa Ta'ala akatufungulia mlango mpana wa kushindana katika kheri. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Mlango huu kila mmoja Kae na nafsi yake ajihimize kuingia katika ushindani huo kwa mujibu wa uwezo wake aliojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja kwa mujibu wa aliojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ashindane katika kufanya kheri, kuwa katika watu wema. Si kushindana katika namna moja tu ya wema, bali kuna wema aina nyingi katika ulimwengu. Tuitumie fursa hii Allah Subhanahu wa Ta'ala kaifungua kushindana katika wema tu, katika mambo mengine yote tushindane, tusishindane. Kwa mantiki hiyo, maana yake tunatakiwa tushindane katika kutengeneza akhira zetu, tusishindane katika kutengeneza dunia zetu. Dunia ni mapito, tutaondoka, lakini kila mmoja afanye vizuri zaidi katika yale mambo ya kheri kwa mujibu wa uwezo wake aliojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, zile neema alizojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Aliyepewa mali atakwenda kwenye kitengo cha mali, aliyepewa elimu ashindane katika elimu. Kushindana kusudia na katafute wasomi wenzake wakashindana nani msomi zaidi, la, ali katika kuifikisha ile elimu aitoe kwa mujibu alivyojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akapewa hekima, hekima zake azitumie katika kuongoza watu. Neema zote alizopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala hizo azitoe kwa mujibu wa upeo wa nafsi yake. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Mwisho wa juhudi zake katika kufanya ule wema, basi na afanye, asijikalifishe tu, kwa mujibu wa uwezo wake na kwa mujibu wa sehemu aliyojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isiwe mtu anakwenda kukopa kwa ajili ya kutoa kwa sababu kamuona fulani katoa. La, sio ushindani huo. Mwenzako katoa kwa sababu yeye kajaliwa, lakini na wewe pia unacho cha kufanya katika wema. Unao majirani umejaliwa unaishi nao, basi fanya uzuri katika kuishi nao, kuwafanyia wema majirani zako, kusaidiana, kukaa nao vizuri, kusema nao kwa bashasha. Hiyo itakuwa ndio sehemu yako uliojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kufanya hizo kheri. Na mwingine aliyojaliwa katika fani nyingine hivyo hivyo. Muhimu mlango Allah Subhanahu wa Ta'ala kaufungua, kila mmoja atie afanye pupa katika kushindana katika kheri, afanye kheri kadra almustata, kadiri anavyoweza nafsi yake, kheri aina yoyote, hata kuondoa taka katika njia pia ni moja katika kheri. Unao uwezo wa kufagia ukafagia, au kuondoa hata kwa mguu ukaondoa, ni moja katika kheri. Kila aina ya kheri unaweza kuifanya, ifanye ili kutengeneza akhira yetu. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishe katika haki, atuongoze katika kupata uongofu, tufikie katika kupata radhi zake, atukinge kila nabaya na kila mambo ya upotofu, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala na yeye atuingize katika pepo yake Firdaus al-A'la. Kwa leo inshallah tutasimamia hapa biidhnillah ta'ala. Wiki ijayo tutaanza tafsiri ya suratu Al-Infitar, idha as-samaa'u infatarat, katika siku ya Alhamis biidhnillah ta'ala. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma, waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma, ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم علمنا ما لم نعلم وفهمنا ما لم نفهم، إنك أنت الرب وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.